Sijui kama yumo. Na nilivyokuwa halitaki duswa hili.
Nani huyo? Atakani kutobole geti langu. Geti winywe nalitialo ya tatu hili. Kumbe mwenye kibakuli.
Mie huyo. Jamaa yangu Arabu utafikiri ngetila vyo. Hali ya kwanza.
Hili mbati kibakuli lakini ni langu, si lako.
Hata kama lanko no. Ah.
Ongea kilichokuleta.
Jamaa yangu kwanza mimi naye tunkosana nini?
Kibakuli, hujanikosea kitu ndio ukanikutameni kwangu.
Ah, sasa jamaa yangu ufanya hivyo si vizuri na tulivyokaliana.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona mimi na wewe sana pete na kidole.
Hiyo imo.
Sasa ufanya hivyo si vizuri. Wewe toka Ramadhani ilivyoingia mpaka karibia kumaliza basi ta siku moja ni kunita nje kutia hasara ta siku moja jamaa yangu.
Kibakuli, we kumbe unjinga. Usinilazimishe mie kununua gari wakati sina uwezo nayo.
Jamaa yangu sike kwambia ununue gari wakati sijui kama huna uwezo nayo. Najua ndio maana nikakwambia hivyo. Uwezo unao wewe, una roho mbaya.
Kutokana na haya maisha saizi yalivyo. Kibakuli, mimi sikuiti kufutari. Hawa waliomo ndani hawa natamani uwafukuze, ila ndo sina jinsi tu saizi.
Aha. Ndio maana ukawa siku hizi ule gundua unaondoka na kitumbo kinshuka kwa sababu ya roho mbaya.
Ni kweli. Si kwa sababu ya roho mbaya, ni kwa sababu sina pesa.
Kwa sababu ya roho mbaya, maana kumkuwa mwezi kama jungu la lami.
Sawa, si tatizo hilo kibakuli. Lakini mimi hata siku moja sikuiti kufutari.
Usinialike, lakini nakwambia vipi? Leo nataka kaa hapa hapa.
Subiri kwanza. Sasa kibakuli, nikuulize swali. Tangu kutoka huko mpaka kufika hapa, kushapita vijumba vingapi kuomba kufutari?
Nyumba ngapi? Wataka ujue? Moja, mbili, ai ya tatu.
Basi kibakuli, wewe huna kwenu. Lakini kama kumkuja hapa kibakuli, mimi sikuchukua hata siku moja. Sasa msaada wangu mie ni huu ni mmoja tu. Watu kama nyinyi wewe jamaa, achukua sana mloko hamuna kwenu.
Wala fi.
Eh? Hilo neno alisema wewe.
Aso nalisema mie ndivyo ulivyokusudia, kunkusudia kunitalafi.
Lakini kibakuli sijakosea, wewe unlafi kweli. Usingetoka huko kwa joko namba mie nkwalike ati kufutari. Sina mimi pumbavu wa chura kukoroga maji kwa si yangu.
Sawa. Si leo kushaanza kunitukana mie. Uendelea, lakini nakwambia vipi? Wewe sema usema hapo, unaona mie kama pepe ya uporo tu hapa. Jamaa yangu hapa sinyanywi nguo. Ukinyanyua nguo kutia ndani na ikawa wangu.
Nenda huko kwa ajili ya chukua watu kama nyie.
Sina shida kwenda kwa ajili nitaka kukutia hasara wewe leo.
Haya, mimi naingia ndani, hata nikitoka maji machafu ya kuhusu.
Kumbe mimi watu Hemu pisha niingie ndani mie.
Ah, hamwako. Wewe wataka vitana nyumba ngo kibakuli.
Ima tena hacheki hivyo. Na uso kana ukunja.
Lakini ni wangu, si wako.
Jamaa yangu wasema, wazungu wasema one day yes.
Manake
Yaani manake unifutarishe.
impossible. Impossible.
Haiwezekani.
Hata siku moja.
Au sio?
Mimi nafunga mlango lakini nikitoka kama hapo maji machafu ya kuhusu.
Kumbe maji machafu? Nilifikiri angalau waja na kifaru au gobore, kumbe waja na maji machafu. Mimi sana nipaka sabuni tu. Wewe funga mlango bovulo, lakini leo ni papa. Kisirani we. Wataka fanya roho mbaya? Jini we. Na nakwambia hapa na kaa hapa. Na kama kuna ufunga wako basi wa Mwenyezi Mungu uwazi.
Mimi nafunga wangu, sifungi wa Mungu. Mimi nafunga hili langu.
Huyu jamaa hii roho mbaya sasa naitolea wapi? Mtu anakana kuwa roho mbaya hatari. Au kwa kupata ile furu. Paka nyumba hawinjui wewe utakuja wewe. Mpaka mte mwisho.
Ah, kumbe uko.
Ehe! Angusha nazi, wangusha na dafu, wecheko jibwage.